Leo tuna mahojiano maalum ambayo tumekuandalia wakati ambapo Kenya inajiandaa katika kongamano kuhusu usafi litakalofanyika kuanzia tarehe 28 mwezi huu na kuchukua siku 3. Washiriki kutoka mataifa ya kigeni wamealikwa kujadili mbinu mbalimbali za usafi. Mwanahabari Paul Nabiswa alizungumza na katibu mwandamizi katika Wizara ya Maji na Unyunyizaji Mashamba Maji, Bi Winnie Guchu, na tunakuacha na mahojiano hayo.
Hujambo mtazamaji na karibu katika makala maalum kuhusu usafi kwa misingi kwamba Kenya itakuwa na kongamano la usafi kuanzia tarehe 28 mwezi huu kwa siku 3, na tunajadili swala hilo. Je, Kenya imejipangaje, changamoto na ufanisi ambao uko katika sekta hiyo ya maji? Na ili kutupa maelezo zaidi kuhusiana na swala hilo, tunaungana na katibu mwandamizi katika Wizara ya Maji Bi Winnie Guchu ambaye atatuelezea hatua alizopiga, changamoto na kadhalika. Karibu sana. Hali namna gani?
Asante sana, tuko salama.
Naam. Naam. Hili swala la usafi mara nyingi Wakenya wanapoambiwa kuhusu usafi wanafikiria tu kuhusu maji. Je, ni hivyo hata nyinyi mnaona hivyo?
Kila wakati ukisema usafi watu wanazungumza maji, lakini huwezi kuwa na usafi. Hiyo maji ambayo unatumia kwa usafi, ukishayatumia yanakuwa maji machafu. Hayo maji machafu lazima yasafishwe pia ili yaweze kutumika tena. Kwa hivyo hii kongamano tunataka kuzungumzia steps zile tano ambazo tunafuata. Ukishatumia hiyo maji, hiyo maji huenda wapi? Hilo ni swali ambalo watu wengi hawajiulizi. Hasa kuwa ukiangalia watu wakienda kutafuta nyumba, unasikia mtu akiuliza iko stima, anaambiwa ndio. Kuna security, anaambiwa yeye hata kuna wall na electric fence. Wanauliza kuna maji, wanasema yeye tuko na borehole. Wanauliza parking iko. Hakuna mtu anakumbuka kuuliza hii maji taka itakuwa ikienda wapi nikishatumia. Kwa hivyo sisi tunataka kulenga na tuweze kuzungumzia hii maji taka ambayo inatoka kutoka nyumbani kwetu, ambayo inatoka kwa industries. Hii maji inasafishwa na nani na inaenda wapi?
Na katika hilo swala la kutumia mbinu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba ile swala la usafi linazingatiwa. Je, mashirika ama taasisi za elimu zinawasaidiaje na pengine kampuni mbalimbali ambazo zina viwanda na kadhalika?
Na tumeona University of Nairobi wamejenga kiwanda kwa basement, kwa parking, nafasi ambayo inaweza chukua gari kama 10 peke yake. Kwa hivyo imechukua nafasi ndogo sana. Hayo maji yote yanaelekezwa kwa hiyo treatment plant. Na kwa kila siku wanachukua maji, wako na watu kama tumeambiwa wanafunzi ambao wanatumia hiyo building ni kama 8,000. Kwa hivyo hiyo ni maji taka, maji nyingi sana, na inasafishwa kwa hiyo space ndogo hivyo. Na hicho kiwanda kimeundwa na kutengenezwa kutumia nauli kidogo sana, imetumia milioni 25 peke yake. Na unaona hayo maji yanatumiwa mara 5. Hakuna maji wanatupa. Maji yakishatumika kutoka kwa bafu, kutoka kwa vyoo, kutoka jikoni, hiyo maji yote inaelekezwa. Mafuta kutoka jikoni inatolewa, vifaa ambavyo sio vya maji maji vinazuiliwa, alafu hiyo maji taka inapita, inaoshwa na hakuna chemicals ambazo wanatumia. Wanatumia biological processes kuosha hiyo maji. Kisha ikishasafishwa wanaweka chlorine, alafu wanaweka kwa tank, hiyo maji inarudishwa kupiga choo tena. Na wananyunyuza katika shamba zao, wanaosha magari, wanaosha sakafu wakitumia hiyo maji. Hiyo maji kabla ikuwe ni maji taka, imekuwa imeoshwa mara 5 na kutumika mara 5. Kuna shule nyingine ya watoto wadogo ambayo inaitwa Roslyn Academy. Pia huko tulienda tukakuta kuwa wanafunza watoto kutoka wakiwa wadogo sana njia za kuhifadhi maji. Na pia huko wana kiwanda ambacho wanasafisha maji, maji ambayo ni safi. Hata mimi mwenyewe nimekunywa hiyo maji.
Inasafishwa mpaka inakuwa safi, inaweza kukunyiwa.
Na unaposema kuhusu hawa watoto kufundishwa, unafikiria kama nchi tunahitaji kuwa na hiyo elimu katika shule zote za msingi? Manake hizi ni taasisi chache ambazo unazungumzia.
Hilo ni jambo ambalo tunataka kama wizara, tunataka kupata mazungumzo, tuweze kuona ni vipi ambavyo tunaweza kusaidia mashule. Mara nyingi tunaona mvua siku hizi hatupati mvua vile ambavyo tulikuwa tunapata. Kwa hivyo tunasema waweke tanks ndio waweze kupata maji wakati wa mvua, lakini kukiwa na kiangazi tunaweza tukatumia hayo maji ambayo tulichota wakati wa mvua tukayatumia mara nyingi. Kwa hivyo tunataka kuangalia kama wizara au serikali ni vipi ambavyo tunaweza kuiga huu mfano na kuendekeza katika shule mbalimbali, shule nyingi, ili jambo la kwanza hao watoto wakiwa wanakuwa wanajua, wanakuwa wakielewa kuwa umuhimu wa kutunza mazingira na umuhimu wa kutumia maji kwa njia ambayo inafaa. Ya pili, tuweze kukata gharama ya maji katika shule. Ya tatu, tuweze kuwa na maji ya kutosha katika shule. Isiwe ati maji watoto wakiogea yote yanaenda. Unaweza ukiangalia schools, boarding schools ambazo tuko nazo huku Kenya ni nyingi sana. Hayo maji yakitumika tu mara moja alafu yanatupwa, sababu watoto wameoga, imepiga maji ya choo, maji ya kupika, maji ya kuosha vyombo, maji ya kuosha shule. Hayo maji yakiokotwa vizuri na yasafishwe na itumiwe mara moja, mara mbili, mara tatu, tutakuwa tukizuia kupotea kwa maji kwa muda mrefu.
Umezungumzia kuhusu hali ya pengine kuwafundisha wanafunzi kuhusu usafi, lakini jamii kwa jumla, manake kuna watu ambao hawajakwenda shuleni, kwa mfano wanatoka maeneo mbalimbali ya Kenya. Unafikiria wizara ina uwezo wa kuwafikia na kuweza kuwafahamisha kuhusu haya mambo ya usafi?
KEWI wamefanya curriculum ya kutuwezesha kuweza kufanya mipango ya kufanya elimu, na haswa hii elimu itafanywa kwa kutumia runinga na kutumia redio mara nyingi, kwa sababu watu wengi wanasikiza redio na watu wengi wanafuata habari kutoka kwa runinga.
Katika hilo kwamba unazungumzia suala la kuhamasisha umma kuhusu mambo ya usafi, lakini je, mmefikiria jinsi ya kupima ufanisi kwa maana ya mafanikio baada ya kuwafundisha watu kwa mfano kuhusu masuala ya usafi? Je, kuna njia za kufuatilia ujue kwamba hawa wamepata elimu na wanaitumia kisawasawa, hawa vile vile wamepata na wanatekeleza?
Katika shirika la Water Resources Authority kuna watu ambao wanaishi vijijini karibu na mito wamejiunda katika vikundi, hivyo vikundi vya RUAs, Water Resource, ambao wako katika communities wamejiunda kwa vikundi ambao kazi yao ni kuhakikisha mito yanakaa kama mito inakuwa safi. Hao ndio tutalenga watakuwa wa kwanza, ili wao wenyewe waweze kuhamasisha wenzao katika vijiji.
Na mbali na kwamba umetaja kumekuwa na taasisi za elimu ambazo zimejishughulisha na haya mambo ya usafi wa maji na kadhalika. Je, Kenya ni nchi ambayo ina viwanda vingi sana, na hivyo viwanda wakati vinazalisha rasilimali yake, malighafi na kadhalika, kuna kuwa na takataka nyingi za hapa na pale. Je, hivi viwanda mnafikiria kuna njia ambavyo vile vile vinaweza kusaidia katika kupunguza hizo athari ambazo ni mbaya za pengine kimazingira na kadhalika?
Kwanza kabisa wakati tulianza campaign, nafikiri mwezi uliopita tuliita watu wa viwanda, viongozi ambao wanafanya kazi ya viwanda kutoka industrial area na kutoka Babadogo na hizo industries ndogo ndogo, industries kubwa. Tukawa na mkutano hapa Panafric Hotel. Hayo mazungumzo yalikuwa sisi tuweze kuwaelewa ni shida gani wanapata, kwa sababu sheria imesema lazima usafishe hayo maji kabla haujayatoa kutoka kwa viwanda.
Lakini unakuta kuna viwanda vingine ambavyo havisafishi, kuna vingine ambavyo vinasafisha. Kwa hivyo wale ambao hawasafishi tulikuwa tunauliza ni shida gani ambayo mko nayo, kwa ili tuweze kushikana pamoja, tuweze kuona ni vipi ambavyo tunasaidiana. Wale na wao wanafanya kazi nzuri ya kuosha, tumesema wafungulie wenzao milango waweze kuona ni vipi ambavyo wanaweza kuosha maji yao, hii maji taka ambayo inatoka katika hivi viwanda. Na tukitembea katika viwanda mbalimbali utakuta kuna viwanda ambavyo wanafanya kazi nzuri sana. Wengine wanachukua kutoka ile pakiti ambayo wanaweka tuseme kama juice. Juzi tulikuwa Kevian. Ile packet wanaweka ile pick and peel, unakuta wakishauza wanaziokota tena, wanakuja sasa wanasiaga, alafu wanatengeneza vitu kama meza, viti, shelves. Maji katika hiyo factory unakuta maji inatumika mara tano. Inaingia kwa factory, inatumika kuosha, inaosha, alafu hiyo maji taka inarudi, maji inaoshwa, alafu inasafishwa, alafu inarudishwa kwa factory, inatumika kuosha hizo machines tena, alafu inarudi inaoshwa. Maji yanatumika mara tano kabla hayajakuwa ni maji taka. Na yale maji ambayo wanatoa wakisema ni maji taka ambayo wanaelekeza kwa mto, hiyo maji ni safi sana. Kwa hivyo unakuta mto unapokea maji ambayo iko safi. Madhara inatoka kuwa industries ambazo wakishafanya kazi yao, na ujue industries zinafanya kazi mbalimbali mbali. Kuna wale wanafanya chemicals na chemicals kusema kama watu wa paints. Kuna watu wanafanya kazi na ngozi. Kuna wale ambao wanatengeneza madawa. Kuna wale ambao hiyo maji inatoka hospitalini. Hayo maji yanakuwa imechanganywa na mambo na vitu vingi sana. Hiyo maji yote ikienda ikutane kwa mto, jameni. Na sisi tunataka kujenga damu. Hiyo damu itakuwa, hiyo maji kusafisha itakuwa ni kazi ngumu sana kusafisha. Kwa hivyo sisi tunataka kushirikiana na wanaviwanda, tuweze kushirikiana na wao, tusaidiane na wao. Mahali kuna ugumu tunaweza kuona kama serikali ni vipi ambavyo tutawasaidia ili tuweze kutatua. Sababu kusafisha maji katika kiwanda ni rahisi kuliko hayo maji yote kwenda mahali pamoja ili yaweze kusafishwa. Kwa hivyo tunataka kuhimiza jambo la on-site treatment, sababu tukiangalia hata vile population imeingia huku Nairobi, unaona demand imetusukuma sana, kuna watu wengi zaidi na sewer system hatuwezi tukapatana na hiyo demand. Kwa hivyo lazima tubadilishe kidogo vile ambavyo tuna approach, tuwe na hiyo sewer system ikiendelea na tuweze kuenhance, lakini pia tuweze kuhimiza zaidi ile kitu itatusaidia katika miji ni kufanya on-site treatment, na tufanye on-site treatment tukiwa domestic setting, tukiwa industrial setting na tukiwa agricultural setting, ili maji ikienda kwa mto ikishikana na maji ingine isiwe wale ambao wako huko chini wanapata maji ambayo iko chafu zaidi.
Ulivyosema ni kwamba si vingi ambavyo vimejitokeza. Je, ni nini kinafanya kwamba ni vichache vinajitokeza? Je, ni ushindani wa kibiashara ama namna gani?
Tuseme kuwa wengi wao tukizungumza na wao wanasema ni gharama iko juu ya kuweza kusafisha, lakini wengine pia ni kama ni kutokuelewa vizuri vile ambavyo tunastahili kusafisha, lakini hatutaki kuwapiga sana, sababu pia wao wanatoa ajira kwa wananchi. Ndio kwa maana tunataka kuhimiza kuwa tusaidiane ili wafuate sheria, tujue ni wangapi ambao wanafuata hiyo sheria ya kuosha maji kabla haijatoka kwa factories na ni wangapi ambao wanafuata hiyo sheria. Halafu tuweze sasa kuangalia ni vipi ambavyo tunaweza kushirikiana na hawa ambao hawafuati hiyo sheria. Kwanza kabisa tunaanzia upande wa choo. Watu wanaenda choo, which is okay, lakini akisha flush hiyo maji, hiyo maji inaenda wapi? Wengi wetu hatujui inaenda wapi. Maji ingine inaingia kwa sewer, inaenda mpaka Ruai, ingine inaenda kwa soak pit, wengine wameelekeza kwa mito, na tumeona wengi wameelekeza kwa mito. Na wakati mwingi tunaona watu wakionyesha picha za Kibera, Mathare, Kwa slums. Lakini tukienda hapa Kileleshwa utakuta nyumba maridadi safi, ghorofa kubwa sana ambazo pia wao wanaelekeza maji kwenye mito. Kwa hivyo hii tabia sio jambo ambalo inafanyika kwa slums peke yake, inafanyika hata kwa hizi high class areas. Mtu hawezi akajenga nyumba ya mabilioni ya millions alafu ameshindwa na kujenga on-site treatment ya 30 million. Ikitoka kuna watu ambao inaingia kwenye septic tank. Kutoa kwa septic tank ndio tunakutana na hawa watu tunaita honey suckers ama watu wa maexhauster. Hii nini ikijaa, watu wa maexhauster wanakuja wanavuruta choo na wanaenda kumwaga kwenye dispensing, wana dispense kwenye sewer lines. Wale ambao hawawezi, kwa sababu kuna mahali ambazo hizo honey suckers haziwezi zikafika, sababu barabara imeenda, barabara imeisha, imeenda imekuwa nyembamba, sasa ni mkokoteni peke yake inaweza kupita. Sasa imekuwa nyembamba, ni mtu peke yake ndio anaweza kupita. Hizo choo zinatolewa na nani? Hiyo choo inatolewa na watu binafsi, ndio wanaenda kuchota hiyo choo, wanaweka kwa bucket, wanaweka kwa mkokoteni. Mara nyingi unakuta wanatupa kwenye mito. Sasa kama Wizara ya Maji na Sanitation tunataka kusomesha hawa watu ambao wanafanya kazi ya exhauster, hawa watu wanafanya manual exhausters, tuwafundishe tuweze kupata njia ya wao vile watavaa. Ukiwaangalia hawana protective gear, wanachota hiyo choo mkono tupu. So tunataka kuwahimiza wawe wanavaa nguo ambazo zina usafi, sababu hiyo kazi lazima itafanywa, sababu hayo magari hayawezi yakafika pale. So tunawahamasisha na tunawavalisha na tunawapatia vaccines ili wasiwe wakapata ugonjwa, na wanapata masks ili wasipate magonjwa ya kifua. Hiyo already tumeanza kushirikiana na wao, tumeanza kuwa-identify, tunataka kuwasomesha. Alafu katika hizo areas ambazo magari hayawezi yakafika, tunataka kujenga viwanda vidogo vidogo kando ya mito, ili hawa wakisha chota wasikose mahali ya kutupa hiyo choo. Kwa hivyo tunataka kuhamasisha steps zote kutoka vile ambavyo tunashikilia hiyo choo, vile ambavyo inasafirishwa ili iende kusafishwa na vile inaweza kutumika mara nyingine, the recycling part of it.
Hizi sehemu za maeneo ya matajiri kwamba wamekosa kufikia viwango ambavyo vinahitajika ambavyo vimewekwa na wizara, lakini wao vile vile wana elimu kuhusiana na hili ama inakuwaje?
Hata hapa kwa wizara yenyewe, wakati tulianza kufanya sanitation, unaongea na watu hapa wanakuuliza sanitation, hii sanitation unafanya ni nini? Watu wengi hawaelewi. Kama vile ambavyo tulianza katika kipindi, watu wengi wanafikiri sanitation ni maji. Hata hapa kwa wizara watu wengi wanazungumza juu ya maji, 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 maji. Wakati tulianza kuzungumza juu ya sanitation walikuwa wanashindwa hii sanitation ni nini? Na kila wakati, hata wakati tulienda na watu wa media kuwahamasisha juu ya sanitation, wengi walikuwa wanauliza hii sanitation unazungumzia sanitation ni nini? Kusema hili ni jambo ambalo halijazungumziwa na watu wengi hawaielewi kabisa. Kwa hivyo tukiwa tunazungumzia ndio tunasema kuhamasisha itakuwa ni kitu bora zaidi, ili watu waweze kuelewa ni nini. Ndio unaona watu ambao unaona wana elimu, unafikiri ni automatic wataelewa. Hata mimi kabla sijaanza kufanya mambo ya sanitation sikuielewa. Hata mimi sikuwa nafikiria nikiflash maji ya choo inaenda wapi. Lakini vile ambavyo tumeendelea tukifanya hii kazi ndio tunazidi kuelewa. Na tukianza kufanya haya mazungumzo tutazidi kuelewa. Wakati ambapo nilisema nitakuwa shujaa wa hii sanitation, watu waliniambia, ai, lakini hiyo kitu ni ngumu kuzungumzia. Hakuna mtu anataka kuzungumzia juu ya kinyesi, mkojo, maji taka. Watu wanaona haya, mila haikubalishi, watu hawataki kuizungumzia. Lakini vile ambavyo tunaendelea kunyamaza ndio hali inazidi kukua mbaya. Kwa hivyo tutazungumza na tutaiongea. Sio jambo la safi sana kuongea, lakini tunataka kubadilisha iwe safi. Ndio kwa maana tumechagua slogan ya iko safi.
Na kuna ile swala, manake ninavyoangalia ni kwamba ni swala ambalo linahitaji fedha nyingi na kadhalika, kutoa hamasa na kadhalika. Je, mnafanya kazi na mashirika ya kimataifa, kwa mfano shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira, vile vile kuna ile shirika kuhusu makazi, kwa sababu hapa tunaongelea namna ya mipangilio katika miji na kadhalika, mikondo ya maji inavyopita, ile UN Habitat. Je, haya mashirika mnafanya nayo kazi pamoja pia? Kwa sababu nafikiria kunahitajika utafiti zaidi kuhusiana na baadhi ya vipengee vya usafi.
Nilipata nafasi juzi World Habitat Day kukutana na wakurugenzi na wasimamizi katika hiyo UN Habitat, na wao wameonyesha wana interest sana kushirikiana na sisi. Wakati walikuwa wanasema wanafanya kazi sana na Wizara ya Housing, sababu ya nyumba and so on. Wakati tumepata mazungumzo na wao, tumekubali tutashirikiana na wao, sababu wameona umuhimu ya hii sanitation vile ambavyo tunaifanya. Hatuwezi tukazungumza about shelters bila kuzungumza about sanitation.
Je, mmefikiria kushirikiana na Wizara ya Afya katika kutekeleza hii azma yenu ya usafi?
Unajua maji taka, watu wakinywa maji taka wanaenda hospitalini. Wizara ya Afya inatumia gharama nyingi sana kutibu magonjwa ambayo yanaweza kuzuiliwa kama maji yangekuwa masafi. Kwa hivyo tunashirikiana na wao ili tuweze kuwa tunaambatana, wao wakifanya mambo ya hygiene na ya usafi ya choo, na sisi tunachukulia sasa hii upande ingine ya kwenda kusafisha hayo maji. Kwa hivyo ni lazima tufanye kazi pamoja ili tuweze, sisi tukifanya kazi yetu vizuri, gharama yao ambayo wanatumia kutibu magonjwa itarudi chini.
Katika hilo kongamano ambalo linakuja tarehe 28 hadi 31 mwezi huu, washiriki ni kina nani hasa, washikadau wakuu mbali na Wizara ya Maji na Unyunyizaji Mashamba?
Tunatarajia tutapata wageni kutoka nje, ministers kutoka wizara za maji na usafi kutoka nchi zingine, haswa East Africa. Tunatarajia watu ambao wanafanya kazi ya usafi zaidi, wale ambao wamefaulu kusafisha miji yao mpaka maji yao imekuwa safi. Wao tunataka waje watuelezea walifanya vipi. Hapa Kenya tumeona watu wakifanya maajabu kutoka na hii maji taka. Kuna wale ambao wanatengeneza kuni badala kutoka kinyesi ambayo imekaushwa, inachanganywa na sawdust, inachomwa, inapikwa mpaka all the germs na bacteria inakufa. Hiyo
Inapikia chakula.
wanatengeneza hiyo nini na wanapika nayo kama kuni. Kuna wale ambao wanatengeneza briquettes badala ya kutumia makaa. Sasa tunaweza kutengeneza nyama choma na hiyo makaa, lakini watu wakisikia ni hiyo wanaanza kuogopa, wanasema lakini imeoshwa hiyo kinyesi, imekaushwa, imeoshwa, imekuwa safi. Hiyo inazuia kukata miti. Kwa hivyo lazima tuweze kuweza kuchange attitude.
Pia kulikuwa na lile swala la utamaduni na mila kuhusiana na ile swala la usafi. Umekuwa unasema kuna changamoto pia katika kuhamasisha watu, baadhi wanaona hii ni lugha ni ngumu sana kuambia watu kuhusu kinyesi na vitu kama hivyo. Labda fafanua hilo katika kumalizia.
Ningetaka kupatiana mfano. Kwa mfano vile ambavyo watu walikuwa wanasema hawezi kuzungumzia juu ya vita vya kinyumbani, na watu walikuwa na nyamaza wanavumilia. Lakini wakati watu walianza kuzungumzia juu ya vita vya nyumbani, watu walianza, sababu hiyo ilikuwa jambo la mila. Kulikuwa na hii mambo ya FGM, pia hiyo ilikuwa ni mambo ya mila na watu walikuwa wanakataa kuzungumzia, lakini zaidi zaidi wamezungumzia na tumeona watu wamebadilika. Pia hili jambo la kuzungumzia juu ya kinyesi na mambo ya maji taka ya choo, maji taka ya kutoka viwanda, lazima tuyazungumzie ili tuweze kupambana na hii attitude na hii mila. Utaona watu wataenda wakilegeza vile ambavyo tunaenda tukizungumza, wataenda wakilegeza. Kwa hivyo Kwa vile walilegeza mambo ya FGM, hivi sasa wanaweza izungumzia hata mambo ya kinyesi tutaweza kuyazungumzia.
Naam. Asante sana. Tumekuwa tunajadili kwa kina na tathmini kuhusiana na suala zima la usafi na mipango ya Wizara ya Maji nchini Kenya kuhusu kongamano ambalo litakuja baadaye tarehe 28 hadi 31 mwezi huu hapa Nairobi. Tumekuwa najadili suala hili na katibu mwandamizi katika Wizara ya Maji Bi Winnie Guchu ambaye ametupa tathmini na mipangilio yote, lakini muhimu zaidi amesema usafi ni muhimu kwa jamii nzima ya Wakenya. Mimi ni Paul.